Onyo hilo limetolewa na Naibu Waziri wa Nishati Stephen Byabato alipozungumza na watumishi wa idara mbalimbali wa TANESCO kutoka wilaya tano za mkoa wa Simiyu, ambapo amesema rushwa inachangia kumomonyoa shughuli za kimaendeleo nchini.
Rushwa ni adui wa haki, na ndugu zangu, rushwa inapofusha macho. Rushwa inamfanya mtu mzuri, mtu mbaya awe mzuri. Rushwa inamfanya mtu mzuri awe mbaya. Sasa hatuwezi kukunyima wewe umeme tukampelekea mwingine ambaye alikuwa astahili, alafu watu wa nje huko wakadhani sisi hatujapokea rushwa. Rushwa iwe ya pesa, rushwa iwe ya ngono, rushwa iwe ya vyovyote vile. Naona wanaume kama wanajifanya hawahusiki, na sisi siku hizi wanaume tunalazimishwa kufanya rushwa ya ngono. Wale wasiokula rushwa waendelee kutokula rushwa. Kundi la pili, wale wanaokula kidogo kidogo waache. Wale ambao hawajaanza lakini wanataka kuanza, au ndo kabisa wasijaribu kabisa, kwa sababu hali sio nzuri.
Hata hivyo, Waziri Byabato amezinyoshea kidole idara kadhaa za TANESCO kwa udumavu wa kazi zao, kama anavyofafanua hapa.
Sasa unakuta kwamba surveyor na afisa control number sasa wamekuwa ni mapacha, mmoja anamkwamisha mwingine, kinakuwa ni kijiji cha kujificha. Surveyor akiulizwa anasema mimi nishamaliza, control number ndio haijafanya nini, haijatoka. Control number anasema surveyor hajaniletea.
Tumeweza kufanya ukarabati wa miundombinu yetu ya kusambaza umeme chini ya mpango kabambe wa Power Reliability Enhancement Program, yani POREP, na kupunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la kukatika katika kwa umeme kwa wateja wetu. Tumefanikiwa kupunguza kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na hali ilivyokuwa awali katika mkoa wa Simiyu. Mkoa una changamoto zifuatazo: malimbikizo makubwa ya madeni kwa taasisi za serikali na watu binafsi.
Namshukuru sana Naibu Waziri kwa sababu ameweza kuleta nuru sana katika Simiyu. Kushindwa kuwajibika ipasavyo kuna athari moja, yani kuna athari nyingi sana katika shirika. Athari ya kwanza, tunapunguza mapato.
Sawa, rushwa zinakuwepo, lakini kwa mkoa wetu hakuna kitu kama hicho. Afisa utumishi wetu yuko haki, na kiuzuri siku hizi hawaajiri mkoani, wanaajiri kutoka utumishi.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.